Hallelujah.
Kuna watu wengine ni mashujaa kutoa wengine makanisani, lakini hawana pa kuwapeleka.
Ndio.
Mimi unanitoa kwa mume wangu, utanipeleka wapi?
Jesus.
Nakuuliza, unanitoa kwa mume wangu utanipeleka, utanipa nini wewe?
Mwatoa kanisani, unafurahi tu atoke lile kanisa. Ha?
Wengine atoke kwenye ndoa yake.
My God, my God, my God.
Atoke kwenye ndoa yake, awe na zumba zumba huko, watu wao wanamsengenya sengenya. Ndio watu wanafurahi sana, hey, hey, hey. Wewe ndoa yako ishakuwa manganya. Acha ndoa za wengine zisimame. Mume wa mtu ni mume wa mtu jamani. Mke wa mtu ni mke wa mtu hata kama ana madhaifu. Haleluya.
Hallelujah.
Naingilia ndoa za watu za nini?
Kaa hapo hapo kwanza.
Tafuta wako msumbue.
Come on.
Ngwani kale papa leo sitaki kugusa nerves za watu.
Hapo hapo kwenye ndoa.
Mimi nitakuruka kwa mawifi nikasema ngwani kale papa.
No, no, naendelea, endelea.
Na ikala papa.
Endelea.
Wifi ulishaolewa huko kwenu. Unahangaika na ndoa ya mwenzio ya nini?
Sema tena, sema, sema, sema.
Wewe shughulika na ndoa yako kule. Kwa huu ukoo wewe ulishatoka.
Yesu.
Unarudi huku kwangu kufanya nini wewe?
My goodness.
Ikala kule kundoa yako wakunyooshe.
Mawifi.
Demai, mademai, munanisikia mademai? Mawifi. Muko mnapasula mandoa ya watu. Na wewe si uikale kundoa yako. Mie sitaki kuchokoza mtu, ngoja niendelee na injili yangu.
Endelea hapo hapo, usitoke.
Mie nataka leo nisimuzi mtu, nihubiri injili niende nilale bien. Mie niko nawapenda, sipati kuwauzi wala kuanda maskini.
Endelea.
Lakini muache, muache, sio vizuri.
Mademaye. Mademaye ni hatari.
Jamani, maisha ya duniani ni mafupi. Tupendane, turumiane, tuombeane. Demaia huko, demai huko nachukia wifi yako, utapenda watoto wake jamani. Wewe unamchukia wifi yako, unawezaje kuwapenda watoto? Watoto wa kaka yako. Hivi vichwa vyetu viko na shida gani jamani?
Unaheshimia kaka yako na dharau.
Wewe unasema unaheshimia kaka yako, uheshimii bibi yake. Unampenda kaka yako, upendi watoto wake. Shida gani ile? Mbona shida imeingia kwa dunia jamani?
My God, my God.
Ukienda kila familia, wifi ana shida. Wifi alisema hivi, wifi alisema vile. Sasa hao wifi jamani, mbona hawapangi ching chang kaka zao? Mimi nashindwa kuelewa. Wifi kuto huko unahangaika na wifi yako. Byenye na mpaka kaka yako, wewe huwezi kumupa, ikala pembeni.
Hey!
Uniachie na vyangu mie.
Hey!
Uniachie na ujumba wangu mimi niweze kujenga ujumba wangu.
Hey! My God. My God.
Kabisa.
My God.
Hey. Bato waokokagi. Bandugu.
Mapepo yanashika internet.
Ukisema tu uko na maombi, unaita unafanya maombi mkuye tuombe. Ukasema unakaribisha ndugu wa damu yako. Kama usipoangalia ndo maana pasua chinyombe kijana. Mungu atusaidie.
Jesus.
Huko nisiende. Mimi sipendi mnichukie, mimi napenda mnipende. Lakini sasa shida yangu mimi niko na shida moja. Mungu akinipossess tena ndio nishavipoteza vyote. Na nyie mwende, na vyote viende, nibakie na Mungu. Mnanisikia? Mimi niko nawapenda lakini nawaambia kwa upendo. Tuchunge bandugu, tuchunge, tuchunge. Tuchunge maisha yetu, tuambatane na Mungu. Viko vitu vingi Mungu anataka kutupatia. Mahuduma mbalimbali, makarama mbalimbali. Batu bako na makarama makubwa lakini hatujatulia kuambatana na Mungu. Vyenye tunaambatana navyo labda ni vitu vyenye ambavyo vinatupotezea muda. Lakini Mungu yuko na makarama manene manene ya anataka kutupatia. Kama hatutaambatana naye, hatuwezi kujua jinsi gani Mungu anataka kututumia kule mbele. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Nataka nimkaribishe Pastor Donis. Nataka nimkaribishe Pastor. Amekuwa mwema kwangu, ni rafiki mwema kwangu. Unatakiwa kuniona ninavyomuombea. Na mfunika kwa damu ya Yesu. Nilikuwa nambatiza leo kwa damu ya Yesu. Dumbukiza Pastor Donis, mbatize damu ya Yesu. Batiza damu ya Yesu. Nywesha damu ya Yesu. Nywesha damu ya Yesu. Kwa maana waume wa aina hii wako wachache. Hata mimi niliolewa naye najua. Ni aina ya mume ambaye ni Mungu inabidi amchonge awe vile. Kwa sababu ningekuwa nimeolewa na mtu mwingine venye nasema angekuwa nasirika. Lakini yeye anasema Mungu akikuongoza sema.
Kwa hiyo ananisaidia kuweza kutumika na Mungu vile ipasavyo. Mungu awabariki sana. Karibu sana Pastor Donis. Naona muda umekwenda sana.
Kabisa.
Haleluya, karibu sana Pastor.
Hallelujah.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Yo. Yo, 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 yo.
Karibu Papa.
Yo.
Karibu.
Hivi naenea.
Unaenea kabisa.
Okay. Nataka wewe uonekane zaidi.
Wote tuko tunaenea.
Wewe uonekane zaidi.
Hatuko wanene sana na hatuko wembamba sana.
Naona wewe mimi napenda uonekane zaidi.
Wote tunaenea. Aha.
Uko pia sana mama.
Na yo. Na mimi nakupendaga.
Yo.
Nakupenda sana bwanangu.
Sikuchoki.
Nakupendaga.
Sikuchoki, sikuchoki.
Yo. Yo.
Jana
We ni wangu, we ni wangu.
yo, yo, yo. Jana nikawa nakuangalia.
Yeah. Yo.
Nikasema Mungu wangu, nishike unilinde Baba, nisije nikakufa akaya mtu mwingine.
Mungu we. Yo. Kwa jina la Yesu. Hakuna vya vile.
Nitafufuka.
Hautafufuka wandu.
Nafufuka, utasikia tu, utasikia ile jeneza ndio pu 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 pu.
Wala
Nitoe, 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 nitoe. Hafi mtu, hafi mtu. Hafi mtu. Mie nikuache wewe.
Utaenda kwa jina la Yesu taishi.
Kwanza mbinguni kwenyewe
Vurugu utakofanya kule.
wanasema mrudisheni, mrudisheni, mrudisheni. Mrudisheni. Kwa anapiga mbinguni makelele ya nini? Bibi yake.
Mkewe kule anataka bibi yake.
Anataka bibi yake. Anataka bibi yake. Ay, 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 ay.
Oh.
Wandugu, ndugu zangu, wandugu, niwaambie kitu moya.
Ndugu zanguni.
Kitu moya ya muhimu sana. Mwanamume asiyependa bibi yake amlinde.
Yo, yo, yo.
Mwanaume asiyetaka bibi yake amlinde. Ngoja niseme vingine.
Mke wake wa Tanzania ukisema bibi maana yake inaonekana kama neno la kihuni. Lakini tunasema mwanamke asiyetaka, mwanaume asiyetaka mke wake amlinde.
Ngoja niseme vizuri. Mwanamke ni mlinzi mzuri sana. Na ni mlinzi wa muhimu sana kwenye ndoa.
Kweli.
Mungu anakuwa mlinzi wa kwanza, lakini mke ni mlinzi wa pili. Mlinzi ambaye hauwezi kumreplace. Na mke ana macho zaidi ya mawili.
Ni kweli.
Mke ana masikio zaidi ya mawili. Na mke lazima awe na kawivu ili ulinzi uwe mzuri.
Kweli.
Ukiwa huna wivu na mume wako, huwezi kuwa mlinzi mzuri. Kuna kiasi fulani cha wivu lazima uwe nacho.
Kweli.
Mtu akisema mimi sina wivu, sina wivu, muongo. Penzi lolote lenye nguvu kuna wivu ndani yake.
Kweli.
Hata Mungu mwenyewe ana wivu.
Kweli.
Mungu mwenyewe ana wivu.
Kweli, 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 kweli.
Na wivu wa Mungu huwa unamkula.
Jesus.
Wivu wa Mungu ukiguswa ni hatari.
Kweli.
Kwa hiyo wanawake wanakuwa na wivu mzuri. Ule wivu unasaidia kulinda ndoa. Ukiachilia mke wako akakulinda, utajiepusha na mengi sana.
Kweli. Kweli.
Ukiachilia mke wako akakulinda, utajiepusha na mengi sana.
Kweli.
Mungu amenilinda na mengi kupitia huyu bibi, huyu mwanamke, huyu wanasema nini? Fie wangu.
Msichana wako, mke wako.
Mungu amenilinda na mengi sana. Na ninamshukuru Mungu sana.
Pendana.
Na kutia moyo wewe mwanamke, usichoke, msaidie mume wako aelewe. Mimi nina simu mbili. Na simu zote hazina password. Hakuna password, hakuna pin. Inanisaidia mimi, mke wangu akijisikia tu anapitia simu, anapitia message, anaangalia message, anaangalia message. Hata mahali niliteleza ananiambia usiandike hivi. Mahali nimeteleza usiandike hivi, hii inaweza kuleta shida. Ni ulinzi ule. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kumwandikia mtu usijue kwamba unavyomwandikia unamchochea kitu ambacho kitamfanya yeye aendelee kukufuatilia. Mungu atusaidie sana. Sasa nitoke kwenye mambo ya ndoa, nisikae sana huko kwenye ndoa.
Na unachosema ni kikubwa.
Ndio.
Anachokiongelea pastor ni kikubwa.
Ndio.
Nilikuwa juzi naongea na Sijui kama nilikuwa naongea na dada yangu Tumaini na wewe pasa, lakini nilisema hivi, kwa nini katika vitu ambavyo katika kalenda za kishetani katika ulimwengu wa giza ndoa ni kitu kimoja ambacho kiko katika mstari wa juu kupigwa.
Ndio. Ndio.
Ikawa najiuliza kwa nini ndoa? Kwa nini ndoa kiwe ni kitu ambacho ni target ya shetani?
My God. My God.
Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Anything imeanzishwa na Mungu, shetani ana target.
Hey. My God.
Na kwa sababu shetani ana target, anataka kufanya ndoa zetu zisiwe na raha.
Ndio.
Yaani siku hizi ndoa ikiwa nzuri watu wanaishangaa.
Ndio. My Jesus.
Hivi watu hapa wanatushangaa sisi kwamba hao wanapendana.
Hey.
Kwa nini? Kwa sababu ndoa za watu wanazopendana ziko adimu.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Kwa hiyo hicho unachokisema, umesema umetumwa na Roho Mtakatifu, lakini wewe Pastor Donis umekisema bila kujua.
Ndio. My God, my God.
Unawezaje kuwa na mke wako mpenzi, mume wako mpenzi, unamficha siri?
Glory to God. Glory to God. Yesu. Yesu wangu. Yesu wangu.
Wewe ni mume wangu, tunapendana, tumeoana, lakini finances zote umenificha.
Yes. Yes. Hey, my God, my God,
Kila kitu kina password. Hakuna kitu ambacho mimi mke wako nakijua.
my God.
Wewe ukianguka ghafla ukafa, mimi nitafanyaje?
Yeah. Ay, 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 ay. Come on, mama.
I'm telling you,
Jesus, my God, my God, my God.
we Africans, we have to wake up.
Yesu, Yesu tusaidie. Kweli kabisa.
Sisi ndio watu wa kwanza ambao hatuandiki will.
Ndio, my God.
Hatuandiki will.
Mungu tusaidie.
Ukifa ndo hapo hapo, magomvi yakianza ndo hapo hapo.
Mungu tusaidie.
Afadhali hata watu wa Ulaya wamefunguliwa akili.
Mungu tusaidie. Come on.
Anaandika kabisa hati.
Come on, mama.
Nikifa hiki cha fulani, nikifa hiki cha mke wangu, nikifa hiki cha mtoto wangu, nikifa gari iende sehemu fulani.
Come on, mama. Come on. Yeah. Jesus, my God, my God, my God.
Na hiyo will hiyo hakuna mwenye ataiendea kinyume, kwa sababu government inashikia kidedea.
Ndio. Ndio. My God, my God.
Government inashikia kidedea.
Jesus, my goodness.
Kila kitu kilichopaniwa hapa, mwenye aliandikwa humu ndio mwenye atachukua.
Hey. Jesus.
Haukuandikwa kuwili, hautachukua. Si Afrika tuandikage wili. Tunaacha watu wanachambana, tunaacha watu wanapigana, tunaacha watu wanaenda kwa wafumu kuuana, tunaacha familia imegawanyika.
Nina ugomvi. Mama.
Munanisikia watu wa Mungu?
Mume.
Sijui tumetokea wapi, lakini hii habari ya mke na mume ya kupendana, jamani, tupendane, maisha ni mafupi.
Mume, mume, mume.
Kama mume wako hatakupenda, unampenda nani weye?
Mume.
Kama hutapenda watoto wako, unampenda nani?
Mume.
Bandugu, mulinde mwenzio na yeye akulinde.
Mume.
Sio tu hivyo, siachie tu hapo. Mwambie mke wako, mume wako mali zenyewe unazo. Lakini munisikilize, kila mtu anajua ujanja wa bwanake na bibi yake.
Hey!
Sisemi useme tu mali zako ovyo ovyo, hapana. Kwa sababu lazima ujue motive ya huyo aliye na wewe.
Kabisa.
Aliingia ndani ya ndoa kwa sababu ya mali au aliingia ndani ya ndoa juu anakupenda?
Kabisa. Kabisa. My God, my God, my God, my God.
Narudia tena, kwa sababu kuna watu wanaitwa gold diggers.
Jesus.
They can dig inside of your wallet.
Ndio. Ndio. My God.
They can dig inside of you. Wanataka franga yako, makuta yako ndio wenyewe wanataka.
Jesus. My God, my God, my God.
Lakini kumekuwa na tabia moya ya wababa wa Kiafrika kuwaficha mabibi zao utaratibu fulani fulani wa finances.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta baba alikuwa tajiri zamani, pastor, lakini akikija kukufa,
Na ndio, ndio. Yesu wangu.
mama anaomba mpaka kikwembe, wakati mume wake alikuwa Holande ndo zilikuwa zinapishana mule ndani.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini saa hii mama alikufa, baba alikufa, hata kupata kununua kanga hawezi, kwa sababu kulikuwa hakuna utaratibu uliowekwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ninajua inaweza kuwa sio mila za Kiafrika. Mwingine ukisema jamani andikeni will, anasema mbona unaniua mapema? Sio sawa kukuua mapema. Mimi sikuui, inaweza kuwa ajali ya gari ndio ikakuua.
Ndio.
It's not about we prophesy death. Lakini kuna jinsi ambavyo inabidi kuweka mambo vizuri ili watu baadaye wasigombane.
Na ni muhimu sana. Sikiliza watu wa Mungu, tunarudi kwenye gharama. Ukikuta ndoa ina miaka kadhaa, ujue kuna gharama imelipwa kwa mume na mke kufikia hiyo miaka.
Jesus. Yo.
Ndoa imekaa miaka 10, hata mitano tu, bado kuna gharama.
Ndio. Ndio.
Na gharama lazima uwe tayari kuilipa.
Ndio.
Ukitaka kuoa au kuolewa, kuna gharama lazima uwe tayari kuilipa.
Mhm.
Na baada ya kumelipa hiyo gharama, kuna gharama zingine unalipa kila siku.
Kweli.
Kitu chochote tunachokitamani ambacho kinaweza kikaleta shida kwenye ndoa, unakikataa, ni gharama hiyo.
Kabisa.
Raha yoyote ambayo inakuja ukiwa kwenye ndoa ambayo utaifurahia lakini italeta matatizo kwenye ndoa yako, unaikataa, ni gharama hiyo. Unaanza mambo mbalimbali yanasaidia sana kulinda ndoa. Sasa turudi kwenye somo.
Yes.
Turudi kwenye somo. Gharama ya kuambatana.
Ndio.
Kuna watu wanaharibu mahusiano ya watu wako wa muhimu kwa sababu hawajui au hawajali gharama uliolipa. Kuna mambo mawili. Kuna kuto kujua gharama na kuna kuto kujali. Kuna wakati mwingine unaweza usijali hata kama gharama unaijua, hujali kwa sababu interest yako, kwa Kiswahili nini? Interest.
Matakwa, mapenzi yako, yeah.
Matakwa yako, tamaa zako zimekuwa kubwa kiasi ambacho kuna gharama zingine unaziona sio za muhimu tena.
Jesus.
Ukijikuta unafika mahali ambapo unapoteza kuelewa gharama ya ndoa ya mtu, gharama ya kanisa la mtu, gharama ya mahusiano ya watu, huo ni mwanzo tayari wa matatizo.
Kweli.
Mungu anaweza akaleta watu wa muhimu kwenye maisha yako, akakuletea mume mzuri kwenye maisha yako, akakuletea mke mzuri. Unaona huyu mwanamke hapa, huyu msichana huyu, mimi simuitagi mwanamke sana, naita msichana, huyu msichana. Na pia nafanyaga bidii sana uzee usimpate haraka.
Kwa jina la Yesu jamani.
Mimi nipate kwanza uzee kabla ya yeye.
Mungu wangu.
Mimi napenda kutumika huyu bibi akae aombe.
Sawa.
Alafu huyu bibi kama amuyu wake, kama amumjui huyu msichana,